The satanic judgment. Reversing satanic judgment. What is reversing? What is reversing in your language? Ni kugeuza ama kufanya namna gani kwa Kiswahili? Eh? Kufanya namna gani? Eh? Kubadilisha. Eh? Reversing. Kasweti. Kayelo yelo. Reversing is to do what? Anyway, we bora umeelewa. It is to reverse satanic judgment. Bwana asifiwe. Unaweza ukaiweka kugeuza ama kupenduza ama kuchukua ushukani kwa judgment ya shetani. Vile tu utaiweka, vile tu utaielewa. Bwana Yesu asifiwe. It can go others way. So we are talking about reversing satanic judgment. But when we are talking about reversing satanic judgment, it means there are judgment that the devil or that ya kwamba yenye iko kwa maisha yako that you need to reverse them, because if you don't reverse them, they will harm you. And one thing that you need to realize or to know, that the judgment, any judgment, not men judgment, but any judgment that the devil will release in your life, it is always harmful. Bwana asifiwe. Any judgment that your enemies or the devil himself will release in your life, it is always harmful. It can cost your life. It can destroy your life. It can make you to just disappear in this world. Any judgment the devil will release in your life. And that is why today we must reverse any satanic judgment in our life. Hata kama zile judgment ziliachiliwa kwa maisha yetu, kama tunajua ama kama hatujui, today we are going to reverse them in the mighty name of Jesus. I pray today we are going to reverse them in the mighty name of Jesus. Any satanic judgment in our business, any satanic judgment in our relationship, any satanic judgment in our workplace, today we decree and declare we are reversing any satanic judgment that is taking place in our life today in the mighty name of Jesus. And I decree and I declare, and no more evil judgment in your life, and no more evil judgment in your life. If there is evil judgment, and today we pray by the power of God, we bring it out in the name of Jesus Christ of Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Many of you, you are not growing because there is an evil judgment in your life. Your life is not changing because there is an evil judgment. That is why things are going the way they are going in your life. But today, hata ikuwe alitumika mama, hata akuwe alitumika shosho ama mzee ama kijana to release judgment in our life, today we pray any judgment that was released, I pray it is over in the name of Jesus. I pray it is over in the name of Jesus. No matter what you did, no more judgment in your life. Bwana Yesu asifiwe. No matter what happened in your life, I pray for you, child of God, there is no judgment, evil judgment in your life. The Bible says there are God's judgment and there are evil judgment. And there are men judgment. Men can judge you the way they know you. The way they see you, they can judge you. I always hear people always says that I don't judge a book by his own cover. Bwana asifiwe. Wewe fungua kitabu, soma ndio uongee kile utaongea. So watu wengi wamekujudge by your looks.
Wamesema ya kwamba wewe hii hivi huwezi oleka. Hiyo ni their judgment, but they don't know you. Bwana Yesu asifiwe. They don't know you, but kwa maneno ile wameweka, ile maneno wameongea kwa anga yako, already washaachilia blockage, na ndio maana haujaoleka. Today we are reversing those words in the mighty name of Jesus. Today we command any evil word that was mentioned against your life, tumesema ya kwamba iondoke, iondoke kwa jina la Yesu. Mtu anakaa tu hivi anakutazama, anasema wewe huwezi ukafanya kazi. Wewe huwezi, wewe ni lazy, you cannot work. Ne by the way, in the spiritual realm it happens. Those are evil judgment. Bwana asifiwe. Mtu anakuangalia tu anasema hapana, wewe huwezi fanya biashara, wewe biashara hauwezi ukafanya. Na all of a sudden unajaribu biashara inashindikana. Those are evil judgment. I pray today, let them be reversed in the name of Jesus. Tunaziondoa kwa anga yetu, tunaziondoa kwa maisha yetu. Ati mtu anakuangalia na kuambia ati wewe huwezi zaa. Kwani ni yeye ndiye anakuanga na mayai ya kuzalisha? Bwana Yesu asifiwe. Anakuangalia. Now all of a sudden you find yourself wewe uko barren, you cannot even do anything. My God. My God. Somebody say, my God. Today, any evil judgment that was released in my life, lose your power and die. Lose your power and die. Say it with a loud voice. Say, any judgment that was released upon my life, today as I pray, lose your power and die. Lose your power and die. Any evil tongue that is talking against me, lose your power and die in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wengi mliangushwa ni kwa sababu ya maneno. Zile judgment zimeachiliwa na wanadamu. Zile judgment zimeachiliwa na ndugu zako. Zile majudgment zimeachiliwa na watu wa kwenyu. Hata mama yako kuna kitu aliongea kwa maisha yako akaachilia judgment katika ulimwengu wa kiroho. Kuna one day mama yako alikuambia, we nisumbue tu, utaoleka na utapigwa na bwana yako, na ndio maana kuna kisirani kwa ndoa yako. Today we reverse them in the name of Jesus. We command every word to be reversed in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Those are men judgment, but they are also satanic judgment. And let me tell you, the devil is always happy when you are failing. The devil is always happy when you are struggling. The devil is always happy when you are crying. The devil is always happy when you are not sleeping. Oh, the devil is happy. And he is happy to release accusation so that you may be judged. It is the devil himself ndiye anaachilianga accusation katika ulimwengu wa kiroho, ndio ujajiwe na watu wa kwenyu, ndio ujajiwe na wale watu wanakujua. Lakini leo hii hana uwezo kwa maisha yako. Leo hii hana nafasi kwa biashara yako. Leo hii hana uwezo kwa huduma yako. Leo hii hana uwezo kwa watoto wako. Kama ataleta any accusation and ndio ukuwe judged, I decree and I declare they have no power in your life in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Genesis chapter 3 and verse number, chapter 3 and verse number 15. The Bible says, oh my God, this is the judgment that God released in a man. Hii ni ile hukumu Mungu aliachilia. And God said, and I will put enmity. Nitaweka roho ya adui. I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed, and he shall bruise your head, and you shall bruise his heel.
Bwana asifiwe. This was the judgment that God released. Akasema ya kwamba ataweka adui kati yako na nyoka, the devil himself, the serpent. Ataweka adui ya kwamba wewe ukimwona utamuuma, lakini yeye akikupata atakugonga na mawe kwa kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Na uishe namna hiyo, na uondolewe namna hiyo. So this is the judgment that was released with God. But the Bible says what in the book of Zephaniah? The Bible says what in the book of Zephaniah chapter 3 verse 15? Oh my God. The Bible says 3:15, the Lord has taken away your judgment. Bwana Yesu asifiwe. The judgment that God released before, maandiko inasema ya kwamba ameiondoa. Sema from today. Sema from today. Any judgment in my life, I command you be removed in the mighty name of Jesus. Natangaza kila hukumu ambayo iko kwa maisha yangu iondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. And the Bible says the Lord has taken away your judgments. He has cast out your enemy. The King of Israel, the Lord is your midst. You shall see disaster no more. Bwana asifiwe. Sema, I will not see any disaster anymore. Siongee kama mtu ambaye amebarikiwa. Sema, I will not see any disaster anymore in the name of Jesus, because the enemy has been destroyed in my life in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. For you to reverse this judgment, you must release divine pronouncement. You must decree for you to pronounce this judgment. There are evil judgment in your life. Lazima uongee na ujasiri. You talk while you are praying. Uongee ya kwamba if there is any judgment, kama najua ama sijui, leo natangaza uondolewe. Lakini kama utaomba namna hiyo, haiwezi ikaondoka kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Haiwezi kafanya nini? Ikaondolewa kwa maisha yako. And verse 16, the Bible says what? Verse 16. In that day it shall be said to Jerusalem, do not fear, Zion, let not your hands be weak. Verse 17. Do not fear, msiogope. The Lord your God in your midst, the mighty one, will save you. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love. He will rejoice over you with singing. Tell your neighbor, do not be afraid. Tell your neighbor, do not be afraid. The Lord will save you. The Lord will save you. In the midst of your enemy, atakukomboa. Usije ukaogopa. Hata kama wataachilia hukumu. Maandiko nasema ya kwamba kila hukumu imeondolewa kwa maisha yako, na yeye Bwana atakuokoa na wala usiogope. I pray for you in this month of spiritual renewal. May the Lord deliver you. May the Lord save you from any demonic judgment in the mighty name of Jesus. In this year, may the Lord save you from any demonic judgment in the mighty name of Jesus. If there is any judgment that is operating in your life, I command it to be removed in the mighty name of Jesus. If there is any evil judgment that is operating in your marriage, that is operating in your relationship, that is operating in your business, that is operating in your workplace, I command it be removed in the mighty name of Jesus. Because the Bible says that we should not be afraid, that he will save us, he will save us, and he will rejoice over you with gladness. He will quiet with his love, and he will rejoice over you with singing. I pray for you, it is your portion. I pray for you, child of God.
It is your portion in Jesus' mighty name. May the Lord rejoice. May the Lord rejoice over you with gladness in the mighty name of Jesus, because there is no more evil judgment in your life. Bwana asifiwe. There is no more evil judgment in your spirit. Because zingine zinaachiliwanga zinaingia kwa roho ya mtu. So zimekuzuilia roho yako iwezi ikapokea kitu kipya. Roho yako haiwezi ikapanuka ikakuwa na uwezo ya kuenda kiwango kingine. Inaachiliwa tu. Kisha inakuwa ni hivyo, unakuwa dormant. Unakuwa dormant namna hiyo. Verse 18, the Bible says what? And I will gather those who sorrow over the appointed assembly, who among you, to whom it is reproach is a burden. Is a burden. I will gather those who sorrow over the appointed assembly. I will gather them. Bwana asema atawakusanya, ataweka pamoja. Verse 19. Verse 19. Behold, at that time I will deal with all who afflict you. Inua mikono yako, sema, my Father and my God, deal with anyone that is afflicting me in Jesus' mighty name. Sema, my Father and my God, I pray today, deal with anyone that is planning to harm me, that is planning to afflict me, that is planning to allow affliction to come on my way. In the mighty name of Jesus, the Bible says, I will deal with all who afflict you, and I will save the lame and gather those who were driven out, and I will appoint them for praise and fame in every land where they were put to shame. I'll put them to fame where they were put to shame. Nitawapa kibali, watakubalika. Mahali uliaibika, Bwana anasema sasa hautaaibika tena, wewe utaheshimika. Maana wale waliweka majara kwa moyo wako, walikufanya vile walikufanya, wakadhani wameshinda, walikuachilia judgment. Sasa watu wanaonanga ni kana kwamba huwezi, watu wanaonanga ni kana kwamba wewe sio mtu. Leo hii natangaza, maana ni Bwana ndiye amesema atakuondolea aibu na atakupatia jina. Atakuondolea aibu na atakupatia jina. Natangaza leo hii, wacha Bwana aondoe aibu, wacha Bwana aondoe vita na akupe jina na akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Maana amesema atawakusanyisha, atawaweka pamoja na kisha atawaondoa katika maisha yako. Natangaza Bwana aondoe wale wanakuaflikta, wale wanaoleta vita kwa anga yako, wale wanaleta roho za uchochezi katika maisha yako. Wacha Bwana awaondoe leo ili maisha yako iwe huru in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. May the Lord remove them all. May the Lord remove them all. May the Lord remove them all. And when God has removed them, you will rejoice. You will be glad. You will be happy. I pray for you. As this year is your year of winning, you are going to win. Unaenda kushinda. Maana Bwana ameanza kazi ya kuwang'oa mmoja baada ya mwingine. Bwana ameanza kufanya kazi ya kuwatoa kwa nafasi yako, one after the other. Wanaondolewa kwa kazi yako, wanaondolewa kwa maisha yako. Wale wamekuja wamevaa ngozi ya kondoo, wanajiita marafiki wazuri, na kumbe ni umbwa mwitu. Maandiko inasema ya kwamba ninawaondoa moja baada nyingine. Natangaza Bwana awaondoe kwa maisha yako. Bwana awaondoe kwa maisha yako. Wamekuja wanajifanya ni marafiki wazuri, wamekuja wanajifanya wameokoka, lakini kazi yao ni kuleta affliction kwa maisha yako. Na maandiko inasema ya kwamba that anyone that bringeth affliction in your life, I The Lord, I will remove them. May the Lord remove them in your life. In the mighty name of Jesus. May the Lord destroy them in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Ama hutaki watolewe? Verse 20 maandiko inasema namna gani? Verse 20. At that time. Sema at that time. Sema kwa wakati huo. Sema kwa wakati huo. At that time, I will bring you back, even at the time I gather you, for I will give you fame and praise among all the peoples of the earth when I return your captives before your eyes. Says who? Says who? That time, sema kwa wakati huo, God will give you fame. Bwana asifiwe. Oh my God. Mahali mliwekwa captive, where you have been put to captive, my God, God will deliver you. And God will give you fame and praise among all the peoples of earth when I return the captives. Sema today, God do something new in my life. God do something new in my life. I am waiting for your miracle. I am waiting for your wonders. Take me there because there is no time. Bwana asifiwe. There is no what? There is no time. Ambia Mungu nipeleke. Ambia Mungu nipeleke. Ninangojea. Take me there, I am waiting. Take me there, I am waiting, somebody. Shalavaragadia tovka. Speak God's blessing in your life for you to return, to reverse satanic judgment. For you to reverse satanic judgment, you must always speak God's blessings in your life. Don't curse yourself. Don't speak bad things in your life, but always speak blessings in your life. Speak blessings. Speak blessings in your life, and you will be able to reverse any satanic judgment. The reason why any judgment that was released in your life, it has power to destroy you, because you are not speaking blessings in your life. Wewe unajilaningi tu. Wewe ukiamka asubuhi, na hata leo ni kana kwamba leo ni kama hakuna kazi. Kuna mwingine aliniambia, nilimuuliza, we kwani hauendi tao? Mi hata tao hata hakunanga kazi, ni kukaa tu. You curse yourself. Bwana asifiwe. You curse yourself. You don't speak blessing. Why are you not speaking blessings in your life? Ati kwa nini hauna kazi? Mi hata najua hata siku hizi hata hakunanga kazi. January kuna kuanga na kazi kweli? Why are you cursing yourself? Speak the blessings of God in your life. Ati leo najua January hakunanga biashara, maana wazazi walipeleka watoto shule, sasa hakuna pesa. Wewe unajuaje hakuna pesa? Wewe unasema hakuna pesa na mtu amenunua gari ya 30 million leo. Wewe unasema hakuna kazi na kuna building imeinuka, inainuka, material inaingia, trailers za material zinaingia. Na wewe unasema hakuna pesa. Wewe unasema hakuna pesa na mtu ametoka kulipa bills za milioni ya hospital. Wewe unasema huna pesa. Bwana Yesu asifiwe. So usijilaani. Speak the blessings of God in your life. Unaongea baraka za Mungu. That is the way to reverse any judgment, any evil judgment in your life. But if you are not speaking, you cannot reverse anything. Bwana asifiwe. If you cannot speak blessings in your life, you cannot reverse anything. Me sometimes I wake up in the morning and nasemanga ya kwamba mimi sio mtu wa kufanya kitu kama hii. Mimi sio mtu wa kuongea hivi. Mimi sio mtu wa kuota hivi. Nakataa. I am reversing them by talking. Hello? By speaking positive things in my life. So if you are speaking negative things, you cannot reverse anything. Hello? Are you getting something? If you are always speaking positive things, you'll be able to have the capacity. You will build yourself to reverse anything that was mentioned in your life. Prayer and mercy will help you to reverse satanic judgment in your life. Prayer and the mercies of God Helps a man to reverse satanic judgment in their life. Numbers 23:23. Numbers 23:23. The Bible says what? Mazele vratoske pradiamande. The Bible says, for there is no sorcery against Jacob. Sema, there is no any sorcery. Suonge. Sema, there is no sorcery. Weka jina yako hapo. Sema, there is no sorcery. Sema, there is no sorcery against. Put your name there. Nor any divination against. Put your name there. It is now must be said of Jacob and of Israel, oh, what God has done. Bwana asifiwe. You put your name there. You speak things. Hello? You speak blessings. You speak things in your life. For there is no sorcery against royal palace, nor any divination against Omega. There is no. If there is any evil, any divination, today we uproot in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. There is no any divination against Omega. It now must be said of Gabriel and of Omega. Oh, what God has done, that do what? What God has done. So you put your names there. Bwana Yesu asifiwe. That is how to reverse satanic judgment in your life. If you cannot speak, you cannot do anything. Verse 24. The Bible says, look, a people rises like a lioness and lifts itself up like a lion. It shall not lie down until it devours the prey and drinks the blood of the slain. People are always rises up like lioness. Are you the lion? Bwana asifiwe. Are you the lion? Are you the lion? Hey? There is no people here. Ama ni njaa? Si mngekunywa maji? Eh? Ati unafanya kao bongo bongo. Na mumebomolewa. Haujui mumebomolewa. Nimeamka asubuhi leo nikapata naona kazi ya kina Magi, hoteli yao, hoteli ya governor inabomolewa pa. Asubuhi leo saa 12 inabomolewa ikiangushwa chini. Na nikikwambia reverse unafanya kichwa kao bongo bongo. Badala uongee na ujasiri, useme hata kama wamebomoa, mimi I am the lioness. Nitapenya katikati yao. Nauliza, are you the lions? Unaangalia mwenzako na umebomolewa. Yani you won't feel anything. Bwana Yesu asifiwe. Hello? You know, those are the evil plans. Evil plans for you to struggle. But today we reverse them. Bwana asifiwe. Today we do what? We reverse them. Engage to spiritual warfare and stand in faith for you to reverse any evil judgment. You must engage to spiritual warfare and stand in faith using specific prayer, and it will help you. But if you are not engaging into spiritual warfare, you cannot be able to reverse anything. Bwana asifiwe. Leo hii vile uko hapa, kuna mtu already alishakupangia. Kuna mtu already alishakupangia. Nimesikia governor anasema ya kwamba vile mumenibomolea, nitakaa hapa siku 40 nikiomba nikifunga mpaka judgment Mungu aachilie. So ingekuwa ni mtu kama wewe sasa, nikikwambia asiuende hata uombe 2 days, waulize Mungu ni kwa nini mambo haya yametendeka. Pastor, nimechoka hata akisisikii nguvu. But the judgment si ati amekosa pesa. Governor si ati amekosa pesa, hako na pesa. Lakini anasema I will be here 40 days praying. Na kama nitafaint mtanibeba nipeleke OC until God release his judgment. Bwana asifiwe. Mimi napenda hiyo. You must engage to spiritual warfare.
Ingia kwa maombi. When things are not okay in your life, you pray, you pray, you pray, you scatter, you dismantle, you destroy, you build in the spirit. Na kisha judgment itaachiliwa na utapata haki yako. Lakini si ati kuongea, kuongea haiwezi kukupatia haki. Ati najua mimi nililaniwanga kwetu. Najua mimi mama yangu aliniambianga sitaoleka. Najua mimi ndugu zangu hawanipendangi. Najua mimi hakuna mtu ananisaidianga, ni mimi tu kivyangu tu peke yangu. Wacha kujiongezea laana. Bwana asifiwe. Sema, I have good people around me. God has already given me, amenipatia watu wazuri. Na ninatangaza kuanzia leo mtu yoyote ako karibu na mimi aanze kunisaidia. Unaongea baraka. Bwana asifiwe. By engaging into spiritual warfare and standing in faith, using specific prayers. There are prayers you must always use. Sio baba, baba kwa jina la Yesu. No, there are specific prayers you must use. Somebody say, I reverse. Somebody shout, I reverse. I reverse. I reverse. Any judgment, any judgment, any accusation in my life, I reverse, I reverse, I reverse. In the name of Jesus. Be reversed in the name of Jesus. There are specific prayers you must pray for you to reverse any satanic judgment in your life. If you cannot pray those prayers, you cannot reverse anything, child of God. Bwana asifiwe. Sio kila wakati kulia, Mungu nihurumie tu. Sio kila wakati kutoa machozi. Sometimes weka machozi kando, ni masaa ya vita. Unasema ya kwamba nimeingia katika kampuni yenu. I am coming there mundu kumundu. Mimi nimekuja hapo nakamata, na wavunja, na wapiga, na waangusha kwa jina la Yesu. Na achilia mshale. We toka kwa ndoa yangu. We toka kwa kazi yangu. Achilia miujiza yangu. In the name of Jesus. Unaomba, si ati kulialia kila wakati, kumama mama kunungunika kila wakati. There are specific prayers you must pray. You enter into spiritual warfare. Spiritual warfare here, you don't enter with thanksgiving. No. Hapo unaenda na vita. Hauendi hapo kusema nakushukuru Bwana. Nothing will happen, no. Bwana asifiwe. Unaingia kama mwanajeshi. Unaingia kama mwanajeshi. Unaingia kama mwanajeshi and then unachukua position kama sniper. Unachukua position yako. Ukishaingia hapo umechukua position yako. Sasa unaanza kuachilia mishale. Unaanza kuachilia mishale. Unaanza kuachilia mishale katika ulimwengu wa kiroho. Unasema nakamata hiyo anga yao, nafunga. Nafunga anga yao, naweka ukuta. Wakijaribu kutoka watazuiliwa na hiyo ukuta mpaka ile siku watasarenda. In the name of Jesus. Na wanyang'anya, nakamata, na wavunja, ninawakanyaga kwa miguu yangu, naachilia roho ya kujikuta. Yani you release weapons. So Bwana asifiwe. That is how to engage into spiritual warfare. For you to reverse. Reversing is not asking or requesting. It is fighting in the spirit. Bwana asifiwe. Kama mtu sahi amekunyang'anya kitu unataka kumwambia nirudishie, utamwambia aje? Si utamwambia na nguvu? Rudisha haraka ama tukosane na wewe. Rudisha hiyo kitu hapo ama tukosane. Unaongea na hiyo ukali, ndio hiyo mtu aseme, he, kumbe amekasirika, wacha nimrudishie, sitaki mane. Unakuja unasema, nimesema anrudisha hiyo kiti hapo haraka. Anasema, he, kwani pastor amejam? Na anarudisha polepole na anajitoa, na hata hiyo story hataki kusikia tena, na hiyo story imeishia hivyo. Hivyo ndivyo hata katika ulimwengu wa kiroho unafaa, sometimes unakasirika, unaingia kwa roho, unaanza, wewe umechukua kazi yangu. In the next 1 hour, kabla sijamaliza kuomba, ukuwe umerudisha haraka, ama niachilie moto, ama niachilie moto, ama nikukamate nikuingize kwa moto mimi mwenyewe na mikono yangu, na una demonstrate, nitakushika hivi, nikufinye, nikuweke kwa moto, utajua ujui. Rudisha haraka kabla sijamaliza kuomba. You command things in the spirit. You engage into spiritual warfare.
You pray, there are specific prayers you must pray. Bwana asifiwe. For you only to reverse satanic judgment in your life, you must engage into spiritual warfare and also have faith in God. Use God's word as a foundation of your prayer. Use the scriptures for you to reverse. Use the scriptures while you are praying. While you are fighting, use the scriptures. Unatumia the word of God. It is written. It is written. It is written. It is written. It is written that I will not be ashamed. I will not be ashamed. Any shame in my life, today we removed in the name of Jesus. It is written that anyone that releases affliction in my life, the Lord, you said, that will not allow any affliction in my life. Lord, remove every affliction in the mighty name of Jesus. It is written, Lord, that you will deliver me. Lord, I pray tonight, deliver me. Deliver my soul from the pit of darkness. I pray, Lord, deliver me. It is written that the house of Jacob shall not be ashamed. Lord, I refuse to be ashamed in the mighty name of Jesus. It is written, Lord, no weapon fashioned against me shall ever prosper. Lord, I pray any evil weapon that was sent to destroy me, I decree and I declare it shall not prosper in my life. Bwana asifiwe. You use the scripture to reverse any satanic judgment in your life. Sio kukaa tu hapo kuhurumiwa industry. Bwana Yesu asifiwe. You use the scriptures. You read the word and you use the scriptures to reverse any satanic judgment in your life. The Bible says in the book of Mark 11:23. Mark 11:23. The Bible says what? My God. Mark 11:23. For as suddenly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believe that those things he says he will turn, he will have whatever he says. Anyone, anyone, for as suddenly I say to you, whoever will say to this mountain, what is a mountain? Oh my God. Mountain is something that is blocking your success. Bwana asifiwe. Mountain, it is the sickness, it is the struggle that you are going through in life. So the Bible says, Jesus said that if anyone, as suddenly I say unto you, whoever says to this mountain with no any doubt in his heart, that mountain will be removed. Bwana asifiwe. Wewe shida unakuanga na doubt. Unakuanga na doubt. Hata wakati utaombewa hapa ukitoka, bado unakuwa na doubt. Men are always full of doubts. Hata pastor ameniombea niende nipate kazi na nitapata kweli? Nitapata? Kwani hii ndio kanisa peke yake kuniombea kazi? Si hata nilienda ile kubwa siku niliombewa na bishop fulani sikupatanga kazi, niliombewa na prophet fulani sikupata kazi, niliombewa na apostle fulani sikupatanga kazi. Sasa pastor huyu ndiye ataniombea nipate kazi, sidhani. Lakini anyway, wacha tu aniombee. Umesha doubt. Bwana asifiwe. But the Bible says, with no any doubt in his heart, but believes in your word. Always believe in your word. Bwana asifiwe. Me, once I speak anything, huwa nasemanga it is done. Huwa naamini. Na all of a sudden nasikia mtu ananipigia simu, man of God, imetendeka. Imetendeka. Because I speak with no doubt. I know my God is a big God. My God is a miracle worker. My God can do wonders. So anytime that I speak anything, I speak with no doubt. Mimi sinanga uoga. Mi ndafanya without any fear. Because I know God can do it. Bwana asifiwe.
Ule tulichukua. Do you think anybody can practice that faith? Kuna mtu anatakanga kuchekwa. Kuna mtu anatakanga kuchekwa. Kuita ule msichana, kumuita kuja hapa, leta miguu yako, kanyaga kwa hiyo madhabahu. Alafu namwambia kanyaga, kisha natafuta confidence, nazunguka kwa madhabahu, kwa territory yangu, nasema makalagadayada. Natuma roho, nazunguka kwanza confidence, natafuta confidence. Kisha narudi sasa tena. Naongea, naongea tena, narudi natafuta confidence. Unadhani kila mtu anakubalingi kuaibika? Kuna mtu anakubalingi kuaibika? So if you don't want to be ashamed, remove doubts. Bwana asifiwe. Remove fear. Remove doubts and remove fear, and you will not be ashamed. Kuna watu wengi nyinyi mmeshindwa kureverse yale maneno iliongelewa mabaya kwa maisha yenu. Ni kwa sababu mko na lot of doubts and fear. Ndio maana mmelemewa. Maybe kuna kamiujiza kidogo tu, mchungaji wewe unanitazama mahali, ungekuwa tu na faith na Mungu akusaidie ionekane, ungekuwa maisha yako imebadilika. Lakini because of doubt and fear umekwama kiwango moja miaka nenda miaka rudi. Bwana asifiwe. Nikamwambia in the name of Jesus, naregesha mifupa mikavu. Mifupa mikavu ipokee uhai in the name of Jesus, without using the God's word. Mifupa mikavu ipokee uhai, naye kisha ikapokea. Aliniambia kwamba hata anabeba mtungi 20 liters, na alikuwa anakuja akifanya hivi. Mwenye alikuwa anafanya hivi, si alikuwa anatembea hivyo, lakini sasa anakuwa na uwezo ya kubeba 20 liters hivi na anatembea vizuri hivi. Bwana Yesu asifiwe. Reversing evil judgment. The devil, mashetani, wakora na waganga na wagoroki na everything waliamua akuwe kiwete. But because our God is alive, we have reversed that spirit. Hata wewe leo hii nakutangazia, kama kuna roho inakusumbua, today we reverse it in the name of Jesus. Today we reverse it in the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost, we command that spirit to be reversed in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Verse 24. Ule atakayeongea maneno kisha aamini maneno ambaye anayeongea, anaweza akaambia hiyo milima kisha iondoke, na kisha itaondoka, na chochote atakachoongea yeye atapata kupitia maneno yake anaongea bila doubt. And verse 24, therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Anything you will pray for, believe that you have already received them. With no doubt. Wewe kubali tu nishapokea. Hata kama utaombea kazi, hata kama utaombea ndoa, hata kama utaombea biashara, hata kama utaombea maisha yako ibadilike, you believe that your life imeshabadilika na kisha utaipokea. Bwana asifiwe. Haamini tu maisha yangu nao nikitoka hapa, kwa hii ibada nikitoka mimi sasa, mimi sio mtu wa kawaida. My life has changed. My life has changed already. Mi maisha yangu imebadilika by believing, and you have received it. So the only way to reverse satanic judgment, it is by prayer and having faith in God. Bwana asifiwe. By prayer and having faith in God, not in men, but in God. Another thing for you to reverse any satanic judgment, repent and do always good work. Repentance na kufanya kazi nzuri. Repent always. Repent always. Repent. Repent. If you cannot repent, acknowledging sins and turning from them, turning away from them. Acknowledge, zielewe, kisha repent na uondoke, uchomoke huko, useme hapa sio sehemu ya maisha yangu. Bwana asifiwe.
You reverse satanic judgment by extending your prayer to break generation curses and cleansing bloodline. There is what we call generation curses and family bloodline. Nilishawaambia. You extend your prayer to that family bloodline. Familia yenu, mama yako alioleka sawa akakuzaa, lakini aliacha bwana yake, aliacha baba yako, ukalelewa na mama without father. Wewe umeoleka, mnashinanga mkipigana makofi na bwana yako, mnataka kuachana. Nitakuacha, si uniache. Nitakuacha, si uniache. Is a family bloodline. Bwana asifiwe. Huko mama yako alikuwa na wewe na ule ndugu yako na sister yako na huyo mwingine na huyo mwingine bila baba. The same thing is applying to your life. That is family bloodline. Hata wewe sasa uko na watoto wawili na baba zao hata hujui wako wapi. Is a family bloodline. Kwenyu hamnanga kazi, mumesoma mko na lot of papers, lakini hakuna kazi. Is a family bloodline. Is a family bloodline. So there is also again curses, generation curses. Kuna magonjwa tu mnakuanga na hizo, ni laana ziliachiwa ya kwamba lazima mtagonjeka namna hii, lazima mkifika umri fulani, lazima mtu fulani atakufa katika familia yenu. Those are curses that was released in your family. So as long as you are praying, extend your prayer to reverse those judgment and those curses and those family bloodline. Bwana asifiwe. You extend your prayers. Unaomba ya kwamba kile kiliua ndugu yangu haitaniua, kile kilimaliza wazazi wangu hakitanimaliza, ile magonjwa haitaniingia na haitaingia watoto wangu, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. You extend your prayers. Halo. Sasa wewe ndio unakanga ni kama wewe ndio bwana ya mama yako, maana baba yako alikufanga kitambo. Sasa hata wewe ndio kila kitu kwa mama yako, wewe ndio kila kitu today kwa mama yako. Ni kwa sababu gani? These are family things that you need to pray to stop them. Bwana asifiwe. You need to do what? Pray, extend your prayer and stop them. And your life will never be the same again. Bwana asifiwe. Maisha yako haitakuwa jinsi ambavyo ilivyo. Kwa damu yenyu, kwa damu yenyu kuna kiroho, kifafa. Kwa damu yenyu kuna roho. Mnapatanga hata ukimwi ovyo ovyo, diabetic tu ovyo ovyo, cancer ovyo ovyo, magonjwa ni mingi tu ovyo ovyo. Kwa damu ya familia yenyu, mnakanga tu mmegonjeka polio. Ni kugonjeka polio ama ni nini? TB. Umegonjeka TB. Bwana asifiwe. Polio si ni dawa? Si ugonjwa, si ndio? Kwani nyinyi nawalazimisha kuongea? Polio ni dawa ama ni magonjwa? Ni dawa. Sasa unapata damu yenyu iko na hiyo. Bwana asifiwe. So you must pray as you are cleansing your blood. Mimi nasafisha damu yangu. Nasafisha damu yangu. Nasafisha damu yangu. Nasafisha damu yangu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inisafishe. Kwa jina la Yesu. You extend your prayer. Matthew 18:18. Matthew 18:18. The Bible says what? Matthew 18:18. Maselevratoske pradia. The Bible says, as suddenly I say to you, whatever you bind on earth will be bound in heaven. Anything utakataa hapa duniani, hata huko imekataliwa. Bwana asifiwe. So chochote utakubali, hata huko imekubali. Ndio maana utafanya dhambi na hakuna mtu anakuuliza, si imekubalika maana wewe umekubali. Hello? Lakini one day utajajiwa tu, utapigwa penalty. So ukikataa from today, no sickness, no family bloodline that will operate in my life. Hata huko mbinguni imekataliwa. Imekataliwa. I say to you, whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Sema, my Father, my God, from today, I deliver my life from every family bloodline, from every generation curses. I deliver my life in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Anything that you will lose, anything that you lose in earth, it will be loosed in heaven also. Anything you will bound, you will bind, you will do what? You will bind on earth, in heaven also. Itakuwa imekamatwa, imefungwa. Kwa sababu gani? They are using your authority, what you say. Hata hao wanakubali kuwe namna hiyo. Ezekiel 21:27. Ezekiel 21:27. Mashala varadoske bradia. Christians, wake up. Amkeni. Wake up. Overthrow, overthrow. I will make it overthrown. It shall be no longer until he comes, whose right it is, and I will give it to him. Somebody lift up your right hand. Sema, today I overthrow. Tusema, today I overthrow. Evil works I overthrow. Sickness I overthrow. Poverty I overthrow. In the mighty name of Jesus. I overthrow in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Overthrown, overthrown. I will make it to be overthrown. Any generation curses that is stopping me to move. Any spirit of laziness that is stopping me. Those are evil judgment in your life. Bwana asifiwe. Those are evil judgment in your life. So if you cannot overthrow them, they will overthrow you. Hello. If you cannot take them and throw them to the lake of fire, they will take you and throw you to wilderness. You will be struggling, utahangaika miaka nenda miaka rudi. I decree and I declare in this year of winning, may you overthrow any evil judgment in the name of Jesus. May you overthrow any evil judgment in your life by the power of the Holy Ghost. There is no any enchantment in your life, says the Lord. Bwana asifiwe. Overthrown, overthrown, and I will make it overthrown. And it shall be no longer until he comes. Until he comes. Lamentation 3:37. Simama kwa miguu yako. Lamentation chapter 3 and verse number 37. Lamentation 3 and verse number 37. The Bible says, who is he who speaks and it comes to pass when the Lord has not commanded it? Who that speaketh and it come to pass when the Lord has not commanded it? How to reverse all satanic judgment in your life. Number one, identify the judgment. Identify the judgment. Identify the judgment. Number two, submit your life to God. Submit your life to God. Submit. Submit. Unaweza ukaidentify but ukashindwa kusubmit your life to God. Number three, pray and always declare. Decree and declare. The last one, number four, stand always firm or stand strong. Stand always strong. Don't allow your spirit to be weak. Always be strong. Stand firm always. And you will be able to reverse any satanic judgment in your life. And I pray for you. May the Lord help you so. I pray for you. May the Lord help you so. May the Lord help you so. I cannot hear your voice. May the Lord help you so. In the mighty name of Jesus. Sema, Bwana nisaidie Inua hiyo mikono yako juu. Sema, my Father and my God, as I begin to pray, any satanic judgment in my life, I overthrow you. I overthrow you in the name of Jesus. Any satanic judgment that is operating my life, lose your power, lose your power, lose your power and die in my life in the name of Jesus Christ. Somebody open your mouth and pray. Shalakatoshavayada. I want to hear your voice, child of God. Declare, pray specific prayers. Pray specific prayers to reverse any satanic judgment in your life. Reverse any satanic judgment in your life. Let them be reversed. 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 In the name of Jesus, let them be reversed. Any satanic judgment, any satanic judgment, we pray today, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse, reverse in the name of Jesus. We overthrow, we overthrow, we overthrow. Lakatoshka, Eviva Lapaya. We use the sword, the sword of the Spirit. We use the word, we use the word. We overthrow, we overthrow in the name of Jesus. Any satanic judgment in our life, any satanic judgment in our life, we use the word, the word of God, to bring down any judgment, any demonic judgment in our life. We command it to lose power and die, to lose power and die in the name of Jesus. It is written, it is written, it is written. And no wickedness of the wicked, no wickedness of the wicked in our life. Today we command every wickedness in our life, lose your power, lose your power, lose your power, lose your power and die, lose your power and die in the name of Jesus. Any form of wickedness, any form of judgment, any form of wickedness in our life, lose your power and die in the name of Jesus. Elakatopa, Erika Gagodoba, Evalatoshka, Ezapatata, Elemantepa, Erika Gagodoba, Ejalia Patosha, Eviva Lamante. Tunageuza, tunageuza, tunapendua, tunageuza mipango yao, maneno yao, tunaondoa kwa jina la Yesu. Mishale ya magonjwa yale wametuma, tunayapromosha. Ndoto mbaya tunatoa, kazi yao ya kuzimu tunaondoa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Maroho chafu, maroho chafu ya madevil worship tunakamata, maroho chafu ya majini tunakamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We use the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus. We use the blood in the name of Jesus. Erakatopa, evia parada, elekato parada, eshayadadada, erabababa, eragragadaba, eshaviapa, elekakoparada, ezigagagodoba, elemantepa, erikagagoparada, eshaviapa, elemantepa. Somebody reverse, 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 reverse. Yes, any weapon, any evil weapon in your life, in your life that was appointed to destroy your life, reverse them now, reverse them now, reverse them now, reverse them now. Any evil weapon, any evil weapon, any evil weapon that was assigned, that was assigned against your life, be reversed today, be reversed today in the name of Jesus. Any evil weapon that was assigned to destroy your job, to destroy your business, to destroy your work, today we command it, let it Be reversed in the name of Jesus. Let it be reversed. Let it be reversed. We reverse. We reverse. We reverse. We reverse in the name of Jesus. Any judgment that was released by your people, any evil judgment that was released by your own people, today we reverse. Today we reverse in the name of Jesus. Any evil judgment that was released with your enemies, today we reverse. Today we reverse in the name of Jesus. We reverse, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse, we reverse in the mighty name of Jesus. We use the power, we use the power, we use the shield, we use the shield to reverse any word in the name of Jesus that was uttered against our life. In the name of Jesus, we reverse that, we reverse that. Yes. Somebody pray. Shayada da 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 da. Shapa pa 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 pa. Yakata paragada badaba. Lekatosha paragadaba. Yes, inaondolewa. Inatolewa leo. Inatolewa leo. Waliongea kwa anga yako. Walisema maneno maovu kwa anga yako. Wamekupangia. Leo toa. Leo chomoa. Waambie wamelemewa, wanashindwa, hawana uwezo kwa maisha yako, hawana uwezo kwa jamii yako, hawana uwezo kwa kazi yako, hawana uwezo kwa mapato yako, hawana uwezo. Tunaondoa vita kwa anga, tunaondoa vita, tunaondoa visirani, tunaondoa accusation kwa anga yako, tunaondoa leo kwa jina la Yesu. Vita inaondolewa, vita inaondolewa kwa anga yako. Accusation, roho ya magonjwa inaondolewa kwa anga yako. Siku ya leo tunaiondoa, tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunaondoa roho yote waliachilia, roho yote waliachilia ili kukumaliza. Tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa kwa jina la Yesu. Natangaza leo inaondolewa, natangaza leo inaondolewa, natangaza leo inaondolewa, natangaza inaondolewa kwa anga yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako. Shavela parada.